Manane
Ambie bwana yake bwana.
katika mamada zimeendelea na zimeenea katika sehemu yetu ya Kenya, imeikuja mpaka katika bunge la mwananchi ya Jacaranda, na nafikiri saa zingine imezaenea katika bunge kila pembe za Kenya.
Na viatu zimeweka Naenda nunue viatu mpaka na tembelea kiatu moja kama mganda ni huu.
Mimi kama usiku wa manane nimesikia tu, wacha nikosoe kidogo, manake mtu unaweza toka from nowhere useme Somalia atoke arudi kwao. Kuna Mkenya wanatokanga hapa wanabeba mabaksi wakienda kufanya majua kali huko, na umeandikwa hizo ma perimeter wall, si wako huko na wameenda kutafuta riziki.
Kuna watu
Tutakosoa, si wameenda kutafuta riziki, si wako kila sehemu. Utamtoa aje ati arudi kwao? Arudi kwao na serikali sio Ruto. Wa Somalia wamekuwa wakati wa Moi, wa Somalia wamekuwa wakati wa Kibaki, wa Somalia wamekuwa wakati mpaka ya Uhuru Kenyatta. Wa Somalia walianza tangu walikwanza kutana kukule Kamaiko, hiyo ndio ilikuwa joint yao, wale wamebebwa na lori. Ndio kwa maana wale walikuwa wanabebwa na lori wakikuja na mbuzi. Kuna wale walikuwa wanapungua mpaka ndani ya ng'ombe ili avuke tu Kenya. Lakini mambo ya kutusi foreigner tuachaneni nayo, manake hujui ya kesho. Ndio tunakosoa wale vijana walichoma flag ya Kenya, walikanyaga flag ya Kenya.
Walikanyaga.
Wakasema watachoma kesho.
Mimi kama usiku wa manane ground inasema ati mtatini kesho, kesho, ati kesho, ati kesho tunaweza toa order hiyo Eastleigh, kila room ipigiwe search, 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 search.
Hiyo ni akina nani?
Kila room search, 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 search. Ndio tutake amani, ili amani ikue. Manake kuna, asante ni wewe. Manake kuna Mkenya ako Sudan bado ako shughuli zake, akisikia hizi matension haifai. Lakini wale walikanyaga flag, ende mkae chini na Wasomalia kaeni chini, manake mimi sijasema muende, ni wengine tu nafikiri wanasema muende, lakini sijui na wanajua nini, ni kama hawajapata shughuli. Hakuna siku foreigner atafukuzwa hivyo na ako na property yake.
Malizia, malizia.
Lakini endeni mkae chini wa Somalia, musolve mambo zenyu, mkisha solve mambo zenyu, lakini msikanyage flag. Na mambo ya Harambee Stars, tunataka peaceful, nani, tunataka mambo ya amani, lakini mambo tushajipanga. Mkileta nyeke nyeke, mkileta nyeke nyeke.
Nyeke nyeke. Nyeke nyeke.
Asante sana, na tunahitaji amani hiyo siku. Na Sonko, Mike Mbuvi Sonko, wakati ulikuwa umetuandika 10 over 10, wakati wa MCA aliyopita, tulikuwa watu kumi kumi katika kila ward zote za Nairobi.
Deni.
Hatukupata pesa na tulifanya miezi 7. Mr. Sonko, mimi kama usiku wa manane na kudai pesa ulifanya mpaka familia yangu ikasambaratika. Juu yako familia yangu ikasambaratika.
Pesa ngapi?
Pesa ngapi?
DCI huyo atakuja kupigwa hapa.
Ni ikasambaratika.
Pesa ngapi kwa kamera?
Ye mdomo yake.
Sema bwana.
Ulifanya mpaka familia yangu ikasambaratika, ati nangoja mshahara yako.
Yeye nafikia kila Dongria na jatelo.
Kesho kutwa tunasikia unajifanya ati umeimpichiwa.
Jatelo minegi.
Nataka pesa yangu Sonko.
Pesa ngapi? Fanya mwende. Matonga. Kidero, denge yuo igine agina teke teke tu wewe.
Otieko, otieko. Naongea kidogo tu. Siongei mingi, niko na hasira, nikiongea mingi nitaharibu.
Kidero tusi aoria.
Bora yetu nataka kuwatusi leo hadi wakimbie.
Waanza kuvaa masuruali. Haya, chak chak chak.
Haya. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni opposition leader hapa Jacaranda. Sisi ndo tumeshikilia hii uchumi ya nini ya opposition. Mimi nataka kusema hivi. Kwanza nataka kusema hivi, jana niliona kitu kingine inanishangaza sana. Unajua niliwaambianga hapa kila siku watu wa tutam. Najua huyu Raila ni sangwenye. Nilisikia juzi akisema hakuna pale walikandikiana na Ruto anamsupport. Yeye anajua ODM lazima isimamishe mtu. Niliwaambia Ruto, huyu Raila anakuchezea. Na Raila anatakanga tu pesa ya mtu, ashajua ashachukua pesa, hata yeye anaenda kusimama. Na niliwaambia mapema, Ruto hakuna pale anaenda. Unajua Raila ameona kubeba huyu jamaa ni kama mzigo. Amechoka hata yeye. Unajua huwezi beba mtu mwenye bebeki. Unajua hata mimi naweza oa bibi. Bibi anaona sina future. Aone tu huyu Kidero na yeye, hata nikiishi na yeye, nitakufa tu na njaa. Si bibi ataenda atafute mwanaume mwingine. Ni kama tu Raila amekaa na Ruto akaangalia future huyu jamaa, huyu ana uhai. Akasema tu wacha niwachilie huyu jamaa akufe. Mimi nataka niwaambie, Tuko na kazi rahisi. Raila akitoka kwa Ruto hivi, tuko na kazi rahisi. Raila ndiye alikuwa anatusumbua. Tutashinda Ruto asubuhi na mapema. Saa 9 atakuwa ameenda nyumbani. Na mimi nataka niambie Raila, shikilia tu hapo. Uchukua pesa 2027 usimame. Iko sawa. Nikiingilia kwa siasa ya Somalia. Siku nyingine nilitusi hapa Somalia, wakaniambia mimi niko na ukabila. Mimi nataka niambie Oria. Oria, heshimu Kenya venye mmeshimu uheshimu venye unaweza heshimu ina ya mama yako. Huwezi toa kwa kamba. Unajua suruali ya mama yako kama iko kwa kamba, huwezi toa kama mvua inanyesha. Oria, heshimu Kenya.
Kabisa.
Na mimi nataka niambie wa Kenya, tunataka tuanze na Junet. Junet atata na threaten wa Kenya. Junet natangulia aende kabisa, arudi kwao. Hata unapata Oria ati pia na slapu Mkenya. Hata unapata Oria anachukua bendera ya Kenya na kanyaga. Ni refugee. Mtu mwenye ajijui, mtu mwenye ajui hata kujipanguza mkundu na tishu. Mtu anachukua mkono anakula naye anajipanguza, anachukua maji anapanguza mkundu yake. Bwana Oria nawaambia kama mwezi koma Kenya, mtaikoma. Mimi nataka niwaambie Ruto, kama mwezi safirisha hawa Maoria waende kwao. Sisi kama Wakenya tutaenda door to door. Viboko wakiingia kwa basi wakienda kwao. Viboko wakienda kwao. Na tunaanza na Junet. Junet ameiba Migori amemaliza. Unapata ati Raila anatoa Oria Somalia analeta enda simame Migori. Yaani Ujaluoni watu wanaume kuzaliwa. Migori wanaume kuzaliwa. Bwana, nataka niambie Oria, kila mtu asimame kwa mlango ya mama yake. Na mimi nataka niambie Ruto, sisi tuwezi kubali watu wametoka Burundi, wametoka Rwanda, wametoka sijui wapi, wao wanakuja kucontrol Kenya na sisi wa Kenya wenyewe hatuna kazi. Unapata wewe una kazi, Mburundi anatembea na kahawa kwa hii kiwanja. Nataka niambie wa Burundi kutoka kesho, nikiwapata mkiuza kahawa hapa, nitakunywa kahawa yenu bure. Na kuna pale mtanipeleka.
Ambia hao.
Nikipata Oria amefungua duka ya suti, nitachukua suti ama nichome.
Tunakopa.
Na kuna pale mtanipeleka. Ati mnachukua bendera ya Kenya, mimi wacha nikuambie Oria, hakuna kitu watu wameheshimu Kenya kama bendera. Wakati wanateremsha bendera, hata kama wewe ni nani, lazima usimame. Alafu unachukua bendera unakanyaga. Na kuambia on Sunday, Oria mwende kwa hiyo mpira mtajua kuumbwa nini.
Shame on you. Wakuje kwa hiyo.
Tutawatandika. Mtu mwenye anakula mchele ajue maana ya ugali anakuja kukejeli wa Kenya. Nataka nikuambie William Samoei Ruto, nataka uanze na Duale, uanze na huyo mwingine ako Suna. Kwanza Duale ni viboko akiendanga kwao, aende aibe kwao. Hata soma, kila mtu aenda simame kwa mlango yake. Pale hiyo kiti ya Junet naenda kuchukua Suna, naenda kusimama Suna. Hakuna Musa Oria yeyote anataka apatiwe kiti hapa kwa sababu tumeona hawa watu wametubeba kama matako zao. Waende wasimame kwao. Na mimi nataka niwaambie Oria, hakuna mtu mbaya kama Oria. Mimi kuna wakati nilikuwa nafanyia Oria kwa garage. Hata Oria ukichelewa kazi anakutolea bunduki, anataka kukuua. Kwambia rudi kwa mlango yako. Hata Oria hawa mama zetu wanaenda kuwafulia, akimuuliza mshahara anamwambia alale na yeye na amlipe. Hiyo haiwezekani. Mimi nataka nikuambie hapo Isili tutaanza maandamano, wao already na wasafirisha waende kwao. Na kama mwezi respect Kenya, nawaambia ukweli wa Mungu, mnaenda kwenye raundi. Raundi mmekanyaga waya stima. Tunachukua hizo nyumba. Hata mimi sina nyumba, naenda kuchukua ghorofa moja ikuwe yangu. Ati yo, ukitaka kujua watu wako na roho mbaya, unapata Oria, uweze tutongoza msichana wao. Akikupata anakukimbiza. Mimi nitatongoza Oria na hata sitaki mtu mwenye ajui kuoga siwezi tongoza. Perfume, perfume, perfume. Mtu ananuka perfume ndio amenuka. Bwana, bwana mmenikasirisha sana. Oria lazima mrudi kwenyu. Na mimi nataka niwaambie wa Kenya 2027 unajua Ruto kwa sababu hataki Oria aende. Anajua Oria watampigia kura. Na sisi tunataka tuambie Ruto, hata ukuwe na Oria, hata ukuwe na nani, 2027 sisi tunajua lazima uende nyumbani. Hiyo ndio ajenda yetu kubwa. Ukishaenda nyumbani tunajua tutaweka nani. Asanteni. Na basi ongea bwana.
Nikitetea wananchi wetu. Hakuna venye bendera yetu yenye tumepea heshima wanaweza chukua, wanakanyaga, alafu wanasema kesho wanaweza ichoma. Na Ruto amenyamaza. Ama Ruto ameogopa Oria? Ruto anaogopa Ruto, kwani Rais Ruto anaogopa Oria? Kama sisi ndo tunaongelea Oria, mbona Ruto anaogopa? Na sijaiona president muoga kama William Samoei Ruto.
Sana. Anaogopa Oria.
Sijaiona president muoga kama William Samoei Ruto.
Ama anaogopa Duale.
Kama wewe ndio unalinda nchi, mtu achukue flag ya nchi yako, kijana mdogo anakanyaga.
Kanyaga.
Anasema mkicheza hata kesho tunaweza choma. Na Ruto amenyamaza. Wanataka kuniambia Ruto hajaona hiyo video? Ruto ameona na Ruto amenyamaza. Kwanza hawa, Mr. Speaker, hawa ndio wale wa jamaa hata watumii tissue, hawatupromote hii Kenya, wanajipanguza na maji. Unasikia?
Ni ukweli.
Wale Maoria wanatusaidia na nini hii Kenya? Oria wanatusaidia na nini hii Kenya? Kama hata tissue yetu hawajai nunua tangu wakuje Kenya. Na wako hii Kenya wanatudharau hii Kenya.
Bibi zao ni suruali.
Kazi yao ni maji, maji ya free. Maji ya Sakaja ndio wanajipanguza nayo. Na wako hii Kenya yetu tu hapa tumenyamaza. So Maoria malimko, tafadhali mpe Kenya yetu heshima na muheshimu wa Kenya. Sisi kama wa Kenya mtuheshimu. Kwanza hawa Maoria wanapewa wasichana wetu sana mimba. Wasichana wetu wanazaa nao na sisi hatuwezi zaa nao. Unasikia? Sisi hatuwezi zaa na Oria na Oria anazaa na wasichana wetu. Sisi hatuwezi zaa na Masudanese, Masudanese wanazaa na wetu. Kwani sisi hatuna nguvu hii Kenya, tumedharauliwa aje? Ama wakituona hivi wanatuona kama nani sasa? Mr. Speaker, mimi nikimaliza namaliza nikisema next week tuko na campaign tunaanza officially ya gavana wetu James Gakuya.